Shalom watu wa Mungu, leo tutajifunza kwa habari ya kinara cha taa au kwa Kiebrania Menorah. Menorah ni kinara cha taa cha dhahabu safi chenye matawi saba kama tunavyokiona hapa. Ni kinara ambacho original yake kimetengenezwa na kinatumia mafuta ya mizeituni. Sisi tunatumia mishumaa kama tunavyoona hivi. Kwa hii ni kinara cha taa ambacho kwa Kiebrania kinaitwa Menorah. Sasa leo tutaenda kujifunza nini hasa maana ya hichi kinara cha taa au Menorah. Kwanza ifahamike kwamba Menorah ni alama na nembo ya taifa la Israeli, wanaita national emblem, na ni alama rasmi ambayo ilipitishwa rasmi kwa matumizi ya kitaifa mnamo tarehe 10 Februari 1949 kwa ajili ya utambulisho wa taifa la Israeli. Katika nembo hiyo ya alama ya taifa la Israel, picha ya Menorah inaonekana ikiwa imezungukwa na matawi ya mizeituni, na rangi ya nembo hiyo ni blue pamoja na nyeupe. Tunajua bendera ya Israel inatumia rangi mbili ambayo ni blue pamoja na nyeupe. Kwa hiyo katika Menorah utaona kuna matawi yanayoonekana kwenye hii picha ambayo ni matawi ya mizeituni. Tutaona huko mbele jinsi ambavyo yalikuwa yamedesainiwa. Menorah inatumika zaidi katika sehemu tofauti tofauti kama kitambulisho muhimu zaidi kwa taifa la Israel. Na tutaenda tukaangalie sehemu tofauti tofauti ambapo Menorah inatumika. Je, Menorah inatumika sehemu gani? Kwanza kabisa inatumika katika ile Standard of the President of Israel, yaani katika ile mihimili ya ikulu au unapozungumzia mihimili mikubwa ndani ya ofisi ya rais ni alama ya Menorah utaona. Lakini pia alama ya pili ni National Emblem of Israel, yaani tunaona kwamba inatumika kama alama au ngao ya taifa la Israel. Tunaona kwa taifa la Tanzania kuna wale Adam na Eva, si ndio? Kuna wale mwanamke na mwanaume ambao wako kwenye ile ngao. Sasa kwenye ile ngao ya Israel au nembo ya taifa la Israel kuna hii picha ya Menorah. Lakini pia tunaona sehemu ya tatu inatumika kwenye passport ya Israel. Katika ile passport ya Israel utaona picha ya Menorah ikiwa inaonekana pale. Lakini pia katika Independence Day stamp, hii ukiangalia katika ile stamp ya taifa la Israel ya mwaka 1995 utaona picha ya Menorah. Sasa ni nini historia na maana halisi ya Menorah? Tuijue sasa historia na maana halisi ya Menorah. Tunaona katika hema la kukutania lililotengenezwa na Nabii Musa, taa saba ziliunganishwa katika kinara kimoja ili kutoa mwanga wa kutosha mahali patakatifu. Mungu alimpa Musa maagizo na picha halisi ya jinsi ya kuitengeneza Menorah. Hata hivyo, uzito wake ulikuwa ni kilo 35 ambazo ni dhahabu safi. Tunaona kwamba Mungu alimpa wazo la na picha halisi ya Menorah Musa, akamwelekeza namna ya kuitengeneza na jinsi ambavyo ataitengeneza na kila kitu alimpa maelekezo. Ilikuwaje na walikuwa wapi na katika mazingira yapi? Basi tutajifunza, tutasoma katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 25 mstari wa 31 hadi 40. Neno la Mungu linasema, nawe fanya kinara cha taa cha dhahabu safi, hicho kinara na kifanywe cha kazi ya kufua. Tako lake na mti wake, vikombe vyake na matovu yake na maua yake, vyote vitakuwa kitu kimoja. Nacho kitakuwa na matawi sita yenye kutoka ubavuni mwake, matawi matatu ya kinara upande wake mmoja, na matawi matatu ya kinara upande wake wa pili. Vikombe vitatu vilivyofanywa mfano wa maua ya mlozi katika tawi moja, tovu na ua, na vikombe vitatu vilivyofanywa mfano wa maua ya mlozi katika tawi la pili, tovu na ua vilivyo hivyo hivyo matawi yote sita yatokayo katika kile kinara. Na katika hicho kinara vikombe vinne vilivyofanywa mfano wa maua ya mlozi, matovu yake na maua yake, na tovu chini ya matawi mawili la kitu kimoja nacho, na tovu chini ya matawi mawili la kitu kimoja nacho, Matovu chini ya matawi mawili la kitu kimoja nacho. Kwa hayo matawi sita yatokayo katika kile kinara, matovu yake na matawi yake yatakuwa ya kitu kimoja nacho. Kiwe chote pia kazi moja ya kufua ya dhahabu safi. Nawe zifanye taa zake saba, nao wataziwasha hizo taa zake zitoe nuru mbele yake. Na makoleo yake na visahani vyake vyote vitakuwa vya dhahabu safi. Kitafanywa cha talanta moja ya dhahabu safi pamoja na vyombo hivi vyote. Nawe angalia ya kwamba uvifanye kama mfano wake ulioonyeshwa mlimani. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu akisisitiza mwishoni kwamba uvifanye kama mfano wake ulioonyeshwa mlimani. Na maana Musa alionyeshwa picha halisi ya menora, na ndio maana hata utengenezaji wake alilifaa ile picha ambayo alikuwa anaiona. Mungu alimpa maelekezo kabisa ya ile shina ambayo ilikuwa ni tawi moja kama hivi tunavyoona, lakini lile tawi au main lilikuwa lina matawi yake pembeni. Utaona haya matawi pembeni ambayo yalikuwa ni sita, matatu pembeni, matatu pembeni na hiyo moja ambayo ni main. Lakini ilikuwa imechongwa jinsi ambavyo aliona Musa, ilikuwa imechongwa maua ya mlozi. Yaani utaona imenakishiwa na urembo wa maua ya mlozi. Kwa hiyo picha halisi aliiona Musa kule mlimani. Na ilitengenezwa kwa makusudi gani? Tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi. Katika hekalu la Mfalme Solomoni kulikuwa na jumla ya vinara 10 ambapo vitano katika kila upande wa kuta za pembeni. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 7 mstari wa 49 inasema, na vinara vya taa vitano upande wa kuume na vitano upande wa kushoto mbele ya chumba cha ndani vya dhahabu safi na maua na taa na koleo ya dhahabu. Tunaona kwamba maelekezo yale ambayo Musa alipewa na Mungu, alipewa hadi jinsi ya zile sosi sasa ya mwanga, jinsi ambavyo itakuwa kwenye yale makoleo yake huko juu, na alisisitizwa viwe ni vya dhahabu. Unaona? Kwa hiyo katika hiyo Wafalme wa Kwanza tumeona jinsi ambavyo zile taa au menora zilivyokuwa zikikaa katika pembe au kuta za pembeni za katika lile hekalu takatifu ambalo alilijenga Mfalme Solomoni kule Yerusalemu. Vinara vya taa vinamaanisha nini hasa? Vinara au kinara cha taa kinamaanisha roho ya Mungu, yaani zile roho saba za Mungu, the seven spirits of God. Tunaona katika kitabu cha Zakaria sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6, neno la Mungu linasema, na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu aamshwavyo katika usingizi wake, akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona na tazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake, na taa zake saba juu yake. Tena hiko mirija saba huleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wake wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, E Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa alijitambulisha kwamba baada ya kuuliza Nabii Zakaria kwamba hiki ni nini, nimeona lakini sijaelewa ni nini. Hapa Bwana akajitambulisha kabisa, bali ni kwa roho yangu, akasema Bwana wa nani? Wa majeshi. Huko juu tumeona roho za Mungu ni saba ambazo zinajulikana kama the seven spirits of God. Tutaona zinaonekana kwenye kitabu gani, tutajifunza vizuri hapa. Lakini hapa tumeona tu zile taa ambazo aliziona Zakaria na alivyofunuliwa akaambiwa kwamba hii ni roho ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Na ilikuwa ni neno au ilikuwa ni ujumbe kwa nani? Kwa Zerubabeli. Pia tukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, na katika kile kiti cha enzi Kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Ina maana zile taa saba ambazo zinakuwa zinaonekana zikiwaka, zile ndio roho saba za nani? Za Mungu. Hapa tumeona menora ikimaanisha roho saba za Mungu. Je, roho hizo ni zipi? Unaona roho saba za Mungu ni zipi? Tunaona sehemu mbalimbali katika mitandao, katika televisheni, katika habari, watu wakijaribu kuzichambua zile roho. Basi leo tutazichambua kwa undani na kwa maandiko matakatifu. Tunazijua kama roho ya kwanza ni hekima, wisdom, ya pili ni ufahamu, understanding, ya tatu ni ushauri, counsel, unaona, lakini ni ya nne ni uweza au might power, ya tano ni maarifa, knowledge, ya sita ni kumcha Bwana, fear of the Lord, na ya saba ni Bwana ambao ni the Lord. Hizi ndio the seven spirit of God. Mchanganuo huu au roho wa roho saba za Mungu unapatikana katika kitabu cha Nabii Isaya. Ukisoma ile sura ya 11 na mstari wa pili utapata mchanganuo huu. Ukisoma Isaya sura ya 11 mstari wa pili, neno la Mungu linasema, na Roho wa Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Kwa zile seven spirit of the seven spirit of God, tunaona zile roho saba za Mungu ni hizo, kwamba ya kwanza kabisa ni hekima ambayo inasimama upande huu. Ya pili tunaona ni ufahamu ambapo inakuwa ni hapa, na ya tatu inakuwa ni ushauri, ni Mungu mwenye ushauri inakuwa hapa. Lakini ya nne ambayo inakaa center ni mighty power, ni mwenye uweza ambayo inakuwa hapa. Lakini pia inaendelea kujipanga hivyo hivyo pamoja na Lord mpaka mwisho. Tukisoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 20, vile vinara vya taa saba vinamaanisha yale makanisa saba aliyoonyeshwa Yohana katika maono aliyoyapata alipokuwa katika kisiwa kile cha Patmo. Tunaendelea kuona mchanganuo tofauti tofauti wa hizi roho saba au vinara vya taa. Kwa nini matawi yako saba? Tumeona maana ya kwanza inamaanisha roho wa Mungu, yani inamaanisha the seven spirit of God, yani hizi ni roho saba za Mungu ambazo tumeziona zote. Lakini ukisoma Ufunuo inamaanisha yale makanisa saba tena. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Biblia ni kitabu ambacho kinahitaji pia umakini, lakini pia Roho Mtakatifu aweze kukufunulia kuweza kujua katika ule mstari alikuwa na kusudio gani. Na maana unaweza ukasoma Biblia wewe, akasoma mtu mwingine, na wote wakapata ujumbe tofauti na wote ikawaponya. Kwa hiyo tunaona maana nyingine katika Biblia ikituonyesha kwamba ni vile vinara saba vya taa. Ukisoma Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 20, neno la Mungu linasema, nikageuka niione ile sauti iliyosema nami, nami nilipogeuka nikaona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai, na nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti za kuzimu. Basi uyaandike mambo haya uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Unaona, vile vinara saba ni makanisa saba. Hata hivyo, kuna baadhi ya watu wengine wanasema menora inamaanisha zile siku saba za uumbaji na tawi la katikati likimaanisha Sabato. Katika mataifa tofauti tofauti au katika imani tofauti tofauti wamejaribu kuendelea kuitafasiri menora katika mazingira tofauti tofauti. Pia tunaona kuna wenzetu ambao wao wanasema kwamba menora inamaanisha siku saba za uumbaji wa Mungu, na ile tawi kubwa katikati ambalo ni refu zaidi linamaanisha ile ikumbuke siku ya Sabato itakase, ambayo ni siku ya kuabudu. Sabato ni siku ambayo imetengwa ya kuabudu. Yaani hii isikuchanganye sana kwamba labda Sabato ni wa Sabato, hapana. Mungu alifanya kazi siku sita, siku ya saba akapumzika. Kwa hiyo wanaofanya ibada ya Jumamosi wao wamepumzika siku sita, siku ya saba wamefanya ibada. Hata wanaofanya Jumapili wamepumzika siku sita, siku ya saba wanafanya ibada. Kwa hiyo hiyo ni Sabato. Lakini wapo ambao walichambua kwamba menora ni roho saba za Mungu. Lakini pia wote wanachukua details na reference kutoka katika kitabu kitakatifu Biblia. Wapo ambao wamesema ni roho saba za Mungu, unaona, na wapo waliosema ni alama zile saba ambazo Nabii Yohana alionyeshwa katika kile kisiwa cha Patmo, yale makanisa saba. Lakini all in all, menora ni roho saba za Mungu, the seven spirit of God, ambayo imejiidentify vizuri kabisa katika kitabu kile cha nani? Kitabu cha Isaya kama tulivyoweza kusoma pale. Tumejifunza kuhusu menora kwa undani zaidi, lakini pia ipo picha ambayo inaonekana hapa ni ya nyota. Hii ni nyota ya Israel au ni kwa lugha ya kitaalamu inaitwa the Star of David. Ukiandika the Star of David unaweza ukajifunza mengi sana kuhusu hii nyota na ina maana yake pia. Unaweza ukaona kuna hii engo ya pembe tatu imetazama chini ncha yake na kuna hii ncha imetazama juu. Hii inamaanisha Mungu pamoja na wanadamu, yaani jicho la Mungu linaitazama dunia, ni mfano wa dunia, lakini pia wanadamu wanamtazama Mungu, kwamba kutoka duniani wanadamu wanamtegemea Mungu, lakini Mungu anawatazama wanadamu. That is the meaning of Star of David. Kwa hiyo pia tunaona Jerusalem. Hii menora ilihifadhiwa kwa muda mrefu na miaka mingi ilihifadhiwa katika mji wa Yerusalem, na mpaka sasa ipo katika mji wa Yerusalem kama alama kubwa kuu unapoingia mji wa Yerusalem. Kwa habari nyingi na mafundisho mengi unaweza ukatafuta nakala ya hichi kitabu inaitwa Usiogope. Ni kitabu kizuri, nimeongelea mambo mengi sana, kinaweza kikakufungua kwa namna moja au nyingine. Karibu na asante sana.